Jana nimeona Mashujaa wamemtangaza Jonas Mkude.
Jonas Mkude. Nungu nungu.
Jina moja tu la kumdescribe Mkude, la kumuelezea Mkude, utamuitaje?
Ah, kipaji.
Kipaji.
Yeah. Kipaji kiko pale.
Okay, ndo jina ambalo unaweza kumzungumzia Mkude. Evans, jina moja tu ambalo linamzungumzia Mkude, yani kumzungumzia kwa ujumla, jina moja tu.
Chaboli.
Chaboli. Kamanda, Mkude unamuitaje?
Umesema nitumie neno moja. Longevity.
Longevity.
Kwa Kiswahili sasa kamanda unajua.
Amedumu muda mrefu.
Kudumu kwenye stage muda mrefu. Inawezekana ndio ni moja, ni kiungo bora wa katikati kuwahi kutokea kwenye ligi kuu ya NBC, kwenye ligi kuu ya Tanzania katika miaka 10, 15 iliyopita.
Kwa wachezaji
Wakizawa au overall wakizawa.
Wakizawa, wakizawa.
wa kizawa, kijaribu kulodi, nasema ndio.
Ndio.
Wakizawa.
Kwa wachezaji wa kizawa nasema yeah, amekuwa na performance ambayo iko kwenye standard yake, haija drop, yuko hapo toka siku amepata nafasi ya kucheza mpaka anamaliza kile ambacho alikuwa anakifanya.
Kwenye eneo la kiungo.
Kwa hiyo kwangu mimi nasema ndio.
Kamanda? Lazima kuna debate kwamba pengine ni moja kati ya viungo bora muda wote wa kizawa nchini Tanzania.
Of course
Na wewe unamuweka wapi?
Issue ya muda wote, I beg to differ, lakini kwa hiyo periodization ulioifanya ya miaka 15 anaingia na anakuwa strong candidate kwa sababu kwanza amedumu muda mrefu.
Ni moja. Miaka 15.
Unajua huwezi ukadumu muda mrefu kama aliyodumu yeye kama haufanyi kitu kizuri uwanjani. And it has nothing to do with fitness, kwa sababu cha kwanza kabisa ni uwezo wako wa kutimiza wajibu wako kulingana na nafasi ambayo unacheza. Sasa wapo wachezaji wengi ambao hawana injuries, hawana shida yoyote, wana discipline, lakini uwezo wao haukuwa mkubwa kiasi cha kuwaruhusu kucheza hata zaidi ya miaka 5. Lakini yeye ameweza kucheza, kwa sababu mimi nakumbuka Mkude ameingia kwenye first team ya Simba kwa mara ya kwanza consistently mwaka 2012. Sawa. You are talking of miaka 14. Yani 2012 mpaka leo ni miaka 14 ambayo amedumu.
Miaka 14 tayari.
So it shows you kwanza kabisa huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo. Kwa hiyo definition niliyotoa kwamba wapo wachezaji wengi ambao hawana shida yoyote nje tu ya kwamba hawakuwa na uwezo wa kudumu kwenye ligi kwa muda huo mrefu. And then inakuja issue ya kujitunza. Mkude amekuwa na reputation ya kuwa mchezaji ambaye hana discipline. Lakini lazima ujiulize kwamba hii discipline ambayo alikuwa hana ni kweli ama maybe ile narrative ilikuwa inazungumzwa kwa ukubwa kuliko uhalisia, kwa sababu there's absolutely no way mchezaji ambaye hana discipline anaweza kudumu hata kucheza miaka 7. Yaani hicho kitu hakiwezekani.
Kweli.
Umeelewa? Yaani huyu mtu ina maana ana discipline ya kujitunza nje ya uwanja. Sawa, kwa sababu umri wake sasa hivi ni miaka 33. Kwa ligi yetu hii unaweza kucheza hata ukiwa na miaka 40. It's possible. Wapo watu wamecheza hapa na katika ubora mkubwa wakiwa na miaka 40. Mimi nina uhakika Mkude hana umri mkubwa kama Khalid Aucho. Lakini Khalid Aucho beyond miaka 30 amekuja kwenye hii ligi na akawa mchezaji tegemeo kwenye timu kubwa ambaye akiwa hayupo uwanjani watu wanapata wasiwasi hivi kwamba leo tunaendaje kucheza.
Wasiwasi.
Wapo wachezaji kama Meddie Kagere amekuja hapa kwenye ligi yetu is 35 and beyond. Sawa.
Yeah.
Lakini bado alikuwa anacheza. Kwa hiyo maybe kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa about Mkude na issue zake za kinidhamu, inawezekana kuna vitu alikuwa anavifanya ambavyo haviwaridhishi watu, lakini vilikuwa vinafunikwa na mwavuli kwamba huyu mtu hana discipline. Lakini kudumu kwake kwa muda mrefu mpaka sasa hivi it means kwamba actually discipline anayo, kwa sababu hayupo mchezaji ambaye anacheza zaidi ya miaka 10 bila discipline. Yani haiwezekani.
Kabisa.
Kwa mfano, angalia tofauti ya Wayne Rooney na Cristiano Ronaldo. Ronaldo is older than Rooney, lakini Rooney hayuko kwenye mpira toka lini, Ronaldo bado yupo. Umeelewa?
Kweli.
Yaani kuna muda ulifika Rooney zile lifestyle za nje ya uwanja, kwa sababu Rooney ni mtu wa bata.
Yeah.
Mambo kama kupiga fegi, kupiga pombe ni issue ya kawaida.
Pisi.
Kwa hiyo tena Rooney alikuwa anaenda sehemu za kununua kabisa zile. Na ana familia nyumbani. Umeelewa?
Kabisa.
Lakini kuna muda ulifika Mwili wa Rooney ukakataa kabisa, ikabidi astaafu. Yani hakuna mazoezi. Sasa it seems kwamba credit ambayo tunatakiwa tumpe ni kwamba hata zile stories za kwamba huyu mtu hana discipline zilikuwa sio za kweli, kwa sababu there are a lot of players hawajawahi kupata kesi ya discipline hata moja, lakini kwenye ligi baada ya misimu mitatu minne hawakuwepo tena. So it's a testament kwa legacy ambayo ameiweka, na kwa sababu hiyo anatimiza ile legendary status.
Hans, karibu.
Yo, mambo vipi?
Poa, you good?
I'm good.
Kiti chako leo kimekaliwa na Evans.
Kila kitu kiko sawa sawa?
Ah, mwanangu kabisa, familia huyo.
Vipi lakini umefanikisha jambo lako?
Ah, fresh kabisa mzee wangu.
Yuko sawa?
Fresh kabisa.
Okay, sawa.
Tunamzungumzia Jonas Mkude.
Yeah.
Hivi Yanga walimwaga?
Ha?
Yanga walimwaga kweli?
Hapana.
Hapana.
Hawakumwaga.
Du.
Afu wao walimbania asiagwe.
Hawakumwaga.
Kwanza aliondoka kimya kimya.
Ameondoka kimya kimya.
Ila mpira wa nchi.
Amesota mtaani karibu msimu mzima.
Oh, hivi aliondoka muda gani?
Amekuwa nje ya uwanja msimu uliopita.
Sana si aliondoka nani? Msimu uliopita.
Maisha ya mpira wa nchi
Aliondoka.
Kimya kimya tu yani.
Na wakati anaingia Yanga alimchinja Simba rafiki yangu. Kamuondoa kichwa.
Alichinja mwili afu akaondoa kichwa.
yenyewe.
Kwa nini hawajamuaga na kwa nini muda mrefu sana wamekaa kimya bila kutupa taarifa?
Sijajua, lakini sioni kama Mkude ana alama Yanga. Yaani hakuna kitu ambacho yes, ambacho kinaweza kuwafanya wana Yanga wawe na shauku ya kumwaga.
Ambacho amekionyesha pale.
Mimi nadhani pamoja na yote aliyofanya kumchinja Simba sijui nini, lakini bado ni legend wa Simba. Kwa sababu sio jambo dogo mtu ambaye ametumika Simba almost miaka 12 toka mwaka 2011 mpaka 2023.
Yeah.
Huyu ni mtu ambaye amefanikiwa big time. Ule utawala wa Simba kwenye Champions League, lakini pia kuchukua back to back mara 4 ligi. Huwezi kutaja hayo mafanikio bila kumtaja nungunungu Jonas Mkude. So anabaki kuwa ni miongoni mwa malegend wa Simba. Wanaweza kumkataa kwa kitendo alichokifanya kwamba ameswitch amekwenda Yanga, lakini ni mtu ambaye ana alama. Yaani huwezi kuacha kumuhusisha Mkude na Simba. Unaweza ukaacha kumuhusisha Mkude na Yanga kwa sababu hana alama yoyote Jangwani, lakini ana alama kubwa sana Msimbazi. Kwa hiyo kwangu mimi sijashangaa, labda walitakiwa kutupa taarifa kwamba tu Mkude ameondoka na nini fresh, lakini issue ya kumwaga kama legend, siamini kama Mkude ni legend wa Yanga,
Wa Yanga. Wa Yanga.
Yaani unajua ndio maana nasema mpira wetu sisi una vitu vya peke yake.
anabaki kuwa wa Simba.
Siku ya mechi ya Young Africans ndio siku ambayo wanamuaga Allan Okello. Lakini Mkude hakuna hata taarifa.
Ambao yeah, yes. Sasa Okello si wana.
Na walimzuia asiende kuagwa Simba. Kama unakumbuka Simba Day walisema inabidi aje tumuage. Watu wakazuia asiende kuagwa. Mlishindwa kumuaga wakati mko naye, lakini wao hata kutoa taarifa tu kwamba huyu mtu tumeachana naye, shughuli imeenda hivyo chini ya
Changamoto.
Ila nachojua ni kwamba Mkude alitimiza ndoto yake ya kucheza Yanga.
maji.
Ndoto yake kivipi?
Ilikuwa ndoto yake.
Ndoto yake ya kucheza Yanga.
Ni shabiki wa Yanga?
Asitaki kuweka comment.
Ne, kwa sababu kama mtu ametimiza ndoto yake ya kucheza Yanga, si shabiki wa Yanga.
Kama no, inawezekana ikawa ndoto lakini asiwe shabiki. Yote mawili yanawezekana.
Maana yake ni kwamba labda ndoto yake ni kucheza vilabu vikubwa vya nchi ya
Na inawezekana pia ni shabiki.
Yeah,
Tanzania.
Yeah.
Lakini Evans kama anavyosema Hans ni kwamba Mkude ni hakufanya hakuna alama ambayo ameibakiza ameweka Young Africans.
inawezekana. Mimi
Maana yake usajili wake haukuwa na maana sana.
yani inawezekana hukuwa usajili ambao walikuwa wanategemea kitu kikubwa kutoka kwake, lakini ni hiyo sasa kuswitch kutoka upande huu kwenda upande mwingine ndio kitu ambacho kinatengeneza story na vitu vingine kama hivyo.
Uhitaji nao.
Lakini na mimi ambacho naamini watu watabaki wana kumbukumbu nacho kwa Mkude ni mechi dhidi ya Mamelodi. Nyakati ambazo huyu mtu hachezi.
Oh, of course, yeah, ile mechi ile.
Yaani nyakati ambazo huyu mtu hachezi, alafu anakuja kucheza kwenye mechi ambayo ni mechi kubwa na ni mechi ngumu, lakini akaperform kwenye level ile.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho mimi ukiniuliza kwa Mkude na Yanga.
Si ndio kama nilichokuwa nasema kwamba kwa mchezaji wa ndani ni rahisi, unaweza ukakaa nje hata misimu miwili ukarudi, lakini kwa goalkeeper ni tofauti kidogo.
Yeah. Ukautwanga. Kwa hiyo mimi naamini ndo kumbukumbu pekee ya
I think
Yaani mkumbukumbu ya Mkude na Yanga na Yanga na Mkude ni mechi ya Mamelodi Sundowns.
Mkude kwa Yanga nilionayo. Mimi ni mechi ya Mamelodi.
Mechi ya kwanza, mechi ya pili.
Ilikuwa ni mechi
zote mbili.
Mechi zote mbili nafikiri, yes.
ilichezwa South Africa.
Mechi zote mbili.
Hata Bongo
Lakini mechi ambayo nilienjoy ni mechi ya South Africa.
Okay.
Hans, kwa namna ambavyo umemtazama Jonas Mkude kwa kipindi cha miaka yote hii, mafanikio ambayo ameyapata kama mchezaji, yanaendana na ukubwa wa kipaji chake, au pengine ni miongoni mwa viungo wa Kitanzania ambao walistahili kuonekana kwenye majukwaa makubwa ya football nje ya Tanzania?
Mi nadhani achievement aliyopata ni inaendana na kipaji chake alichokuwa nacho.
Imetosha.
Kwa sababu ni, I don't know ni bingwa mara ngapi wa ligi, lakini inawezekana ni zaidi ya mara 5. Umeona?
Na ubingwa wa ligi ametoa zinafika mara 6.
Mara 6.
Sababu with Simba
Mara 4 mfululizo.
ukiondoa tu zile mara 4, nadhani amewahi kuwa sehemu ya kikosi kingine cha Simba ambacho kilitoa ubingwa kwa wakati ule, wakati anaanza.
Ndio maana nasema inaweza kuwa 5.
So kwa mataji ya ubingwa wa ligi ambayo ameyabeba yanaweza kufika 6.
Mtatuangalizia kuanzia msimu 2011 kuja 23.
Lakini na mataji zaidi ya 4 kwenye ya ligi kuu.
For sure.
Yaani yale ya uhakika tunayokumbuka ni matano, kwa sababu aliyedumu Yanga misimu mingapi?
Amedumu Yanga 23 mpaka 25,
5.
Misimu miwili au msimu mmoja?
25, yeah. Misimu miwili
Misimu miwili.
Kwa hiyo maana yake ambayo mataji tunayoyakumbuka hivi recent ni 6, kwa sababu 6 akiwa Simba na
ni 6 na mawili Yanga.
Mawili akiwa na Young Africans.
mawili akiwa Yanga.
Yeah.
So anaweza kufikisha mataji 7.
Na inaweza kazidi. Mtoto Evans, utajaribu kuangalia kutoka 2011 mpaka 23 Simba kachukua makombe mangapi, kwa sababu alikuwepo.
Ngoja nimwangalie hapa.
Mimi nadhani moja kati ya quality kubwa ya Nungunungu ilikuwa ni uwezo wake wa kupiga pasi za masafa marefu, zile pinpoint. Mkude zile anapiga 10, 8 ziko sahihi, zimefika.
Zinafika.
Yani ukitaja mafanikio ya Miquissone, Bernard Morrison, sio akina Kagera, akina Boko, tunaizungumzia ile Simba ambayo ilidominate kweli kweli. Huwezi kosa kumtaja Mkude. Mkude alikuwa na uwezo wa kumtazama Miquissone amefungua valve kweli kweli na kaiweka pinpoint ikafika. Yani alikuwa na hiyo quality, kitu ambacho nadhani tume struggle. Nadhani baadaye alikuja Fabrice Ngoma, ndio mtu ambaye alikuwa anaonekana anaweza kuzipiga zile pinpoint kwa usahihi mkubwa sana. Lakini moja kati ya quality aliyokuwa nayo ni hiyo, na viungo wengi sana wanatakiwa kujifunza kwenye lile eneo. Wakati nadhani anakwenda Yanga, mimi nilikuwa kwenye kituo kingine cha radio, nilisema kiufundi sioni uhitaji wa Mkude kwenye hichi kikosi, kwa sababu age ilikuwa imesogea na anakwenda kucompete na watu ambao ilikuwa ni ngumu kuwaondoa kwenye nafasi zao, hadi ya ucho wa moto kipindi kile. Kwa hiyo sikuamini kama Mkude anaweza kwenda kumkalisha Aucho. Na hata hiyo mechi ya Mamelodi ni kwamba Aucho alikuwa ameumia. Yaani Aucho angekuwepo hakukuwa na chance yoyote ya Mkude kuanza mbele ya Khalid Aucho. Lakini ilitokea from nowhere, Mkude hayupo, sijui Pacome hayupo, Yao Yao sijui hayupo, na yeye ndo akapata nafasi. Kwa hiyo kwa kipaji chake alichokuwa nacho na achievement aliyokuwa nayo nadhani vinaendana. Tukumbuke huyu ndo ameifanya timu ya Simba tuseme kucement nafasi yao kwenye quarter final kwenye Champions League. Awali ilikuwa ukifika hatua ya makundi inaonekana ni achievement kubwa sana. Lakini ile Simba ambayo ilituaminisha kwamba hatua ya makundi na robo finali ni vitu vya kawaida, Mkude alikuwepo. Kwa pia hiyo ni achievement. Plus haya makombe 4 sio 5 6 akiwa na Simba ya ligi, I think ni achievement kubwa.
Kwa muda ambao amekuwepo kwenye ligi Mkude, msimu wake wa kwanza ambao ndio alipata nafasi, Simba walitoa ubingwa msimu wa 11-12.
Moja hiyo.
Kwa hiyo jumla ana mataji 7 ya ligi,
Mataji 7 ya ligi.
mataji matano akiwa na Simba na mawili akiwa na Yanga.
Yanga
Kwenye prime Mkude alikuwa anafanya vizuri zaidi kwenye eneo gani? Kuna watu mpaka leo hawajui Mkude ni namba 6 au ni namba 8.
Mkude ni midfielder.
Holding.
Unajua mpira wa sasa hivi hatuna midfielder yule ambaye tunasema huu namba 6 au namba 8. Wote tu ni viungo. Watatofautiana description kwamba kuna mmoja ambaye ni box to box, mwingine atakuwa ni defensive, mwingine atakuwa ni pure attacking, mwingine atafanya hizo shughuli zote. Kwa in terms of position wise, Mkude alikuwa ni holding midfielder ambaye ana uwezo wa kucheza deep, kudictate tempo ya mchezo. Alikuwa na passing ability, alikuwa na uwezo wa kupiga mashuti. Wakati anakuja anaingia kwenye ligi mwanzoni alikuwa na uwezo wa kufunga. Msimu wake wa kwanza alifunga almost magoli manne matatu. Yeah, kwa hiyo position yake kubwa uwanjani ilikuwa ni kiungo wa kati ambaye ana excel zaidi kwenye eneo la ulinzi, kwenye jukumu la ukabaji na kuisaidia playmaking from deep, deep positions.
Okay, sawa sawa. Mchezaji gani ambaye Evans unahisi kwamba ana zile characters za Mkude? Mimi kuna mtu ameniambia Mudathir Yahya.
Bado.
Hapana.
Bado.
Two different
Bado.
Kwa nini?
Bado. Bado. Bado sana.
Bado kufikia uwezo wa Mkude au hawafanani?
ni midfielders wenye characters tofauti.
Tofauti. Yaani kwa sababu tukizungumza kwenye mipira mirefu bado muda kwa Jonas Mkude bado.
I think utofauti wao mkubwa ni Mkude alikuwa holding midfielder. Anaweza kuichezesha timu kuanzia chini kwenye ile zoni ya 8, zoni ya 11, kile kipande alikuwa anakimudu kweli kweli. Lakini naturally Mudathir ni box to box midfielder. Yani ukicompare engine ya Mkude na Mudathir ni vitu viwili tofauti.
Mkude alikuwa na kawaida unakuta anajikatia
Na Kajumba
Yes.
kipande chake.
Like, anapenda kutembea.
Muda ana cover ground kubwa,
Ana vijumba kila sehemu.
Yes.
lakini Muda ni mkabaji zaidi kuliko Mkude. Yaani tofauti yao kubwa ni moja kwamba Muda ana uwezo mzuri wa kucheza out of possession.
Unamaanisha kwamba work rate ya Muda ni kubwa kuliko ya Mkude.
Yeah. Mkude hakuwa na work rate kubwa kwa sababu ya concentration yake kubwa ilikuwa kwenye mpira. Na hii ni kwa sababu pia Mkude ameanza kupata nafasi akiwa kama attacking player. Hakuwa mtu ambaye anacheza chini. Yaani mwanzoni wakati anaanza mpira hata maeneo ya Kinondoni kule alikuwa ni mtu attacking.
Yaani Muda anaweza kuaffect maboksi yote mawili. Umeona, lakini Mkude ni mtu ambaye anajikatia kipande, atadictate tempo kuanzia chini. Passing ability ya Mkude ilikuwa super kuliko Mudathir, lakini Muda ni aina ya kiungo ambaye ataprogress mpira kwa kufunga safari. Anaweza kucheza zaidi kwenye maeneo finyu, lakini timu ikipoteza mpira ana work rate kubwa, anaweza kucover eneo kubwa la uwanja, kufanya interception, kufanya hizo faulo za kiufundi. Kwa hiyo ni wachezaji wawili tofauti, lakini wote ukiwaweka kwenye mizani, kila mtu ni bora kwenye eneo lake.
Na laiti kama kwa mfano Mkude angekuwa na nusu ya work rate ya Muda, he had all the qualities za kucheza nje ya nchi.
ingekuwa ni balaa lingine.
Na hata makocha wengi
Lakini mbona Muda ana hiyo work rate ya ana work rate ya
minus the kind of on ball skills ambazo Mkude anazo.
maana yake ni kwamba ana work rate lakini kwenye mpira mguuni
Kuna vitu ana miss.
Yeah.
Kuna vitu ana miss.
Yaani ndio ile kwamba Mungu hakupi kila kitu.
kuna vitu ana miss.
Sasa kuna wapo viungo ambao wamecombine qualities zote za watu wote wawili kwa mtu mmoja hapo pia.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.